Bana Yanga bana wamekita kambi Kongo kweli kweli. Kumbe bwana engineer alivyoenda Kongo kweli aliamua kwenda kufanya kazi.
Sasa hivi wako Kongo, wanaenda Ivory Coast, wanarudi Kongo.
Habari zinazo ni kwamba Young Africans wao wanakamilisha usajili wa mwamba anaitwa Chave Onaya Sangana.
Bora cheka.
Hawa jina naye magumu. Yaani unaweza utaanza mpira hadi ukajigata yani. Anaitwa Chave Onaya Sangana. Jamaa ana umri wa miaka 20.
Kiungo eh? Huyo kiungo.
Na nimeambiwa tu wiki mbili tu hapo mambo anaweza akatua. Taarifa zilizopo kwamba makubaliano yanaendelea, yashaanza kufanyika, na huyu ni mchezaji ambaye Yanga wameplani kumsign kama kiungo mwingine mkabaji. Aucho anacheza nafasi hiyo, lakini anataka kumpata mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anaweza kwenda kumpa backup pale, kwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, kwa sababu Aucho sometimes in and off ni nyingi, injuries, age pia na vitu kama hivyo.
Wanaongeza nguvu.
So huyu ni DM kweli kweli wa maana.
Mtu kweli kweli Baya mno.
Wewe mwangalie age yake ndogo, lakini angalia namna ambavyo uwezo alionao uwanjani. Ni bonge moja ya mchezaji. Na hapa kama mimi yani, hili dili likikamilika, bwana mzee wa friji bovu na kuja anyanyua mikono juu nasema hapa Yanga wamelamba dume. Ni mtu katika eneo hilo la kiungo mkabaji ni mtu, na wamepata mtu. Kumbuka pia Simba alikuwa anamhitaji msimu tu uliopita.
Huyo mtu.
Simba alikuwa wanamhitaji huyu mtu. Yanga wameingia sasa hivi pop, wameenda moja kwa moja. Simba wanamhitaji mtu kwa waga wanamhitaji kwa mdomo. Yanga wanaenda mazima.
Au ndo anakuja kuchukua. Unajua jezi namba 6 nasikia iko rehani.
Anakuchukua namba 6 ile.
Anavaa.
Huyu mtu wa boli huyu.
Nasikia jezi namba 6 iko rehani au ndo inaandaliwa tena.
Na huyu mchezaji wa Maniema, AS Maniema ambaye ametoka pia Maxim pia Nzengeli pale.
Maxim pia Nzengeli,
Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kutoka Kongo. Yanga wanarudi Kongo tena kurudi upya. Na habari zilizopo ni kwamba leo asubuhi nilivyoamka nikatumiwa listi ya wachezaji nikashtuka. Ambao huenda wakakamilisha mchongo wa Young Africans. Nikaambiwa Chadrack Isaac Boka made in fullback left.
Huyo sasa huyo dili lake limenanilimu.
Huyu bado yupo mzigoni.
Sasa dili lake huyo si unamzungumzia naniliwe?
Boka.
Boka.
Dili lipo on.
Si fullback wa kushoto yule?
Yes.
Yule.
Dili lipo on hilo kisiki. Lomalisa ndio wana plani kuachana naye.
Kwa mshikaji wangu ambaye alinipa hizo taarifa za huyo jamaa. Bwana wewe asilimia nyingi sana msimu ujao anacheza Jangwani.
Si Boka? Ndio nimesema. Kwa hiyo nimesemaje?
Ndio nikakwambia huyo nasikia dili, yani dili lake linaelekea mwisho kabisa ya.
kwenda Jangwani. Hicho ndicho nilichosema asubuhi, nasema nilivyoamka ile tu vup. Kabla mazoezi yangu ya asubuhi, nafanya mazoezi asubuhi bwana. Nikatumiwa mkeka. Unaona mkeka nimeweka kwenye Instagram pale. Chadrack Isaac Boka, Onaya Sangana Chave, umeona?
Ya, nimeona.
Prince Mpumelelo Dube ambaye nimekwambia yuko wapi?
Tuendelee.
Alafu kuna mambo anaitwa Basiala Agi.
Basiala tena unamtaka?
Mtu hatari yule. Alafu mwingine anaitwa Philippe Ben Kizumbi. Kwa hiyo katika watu ambao hapo unaweza kaingia moja kwa moja ni Chadrack Onaya Sangana, lakini pia Prince Mpumelelo Dube na Philippe Ben Kizumbi. Haya.
Sasa wewe timu kama inaongeza watu wao sasa
Okra, Skudu,
Kwani hao tukiangalia kama wangapi?
Lomalisa anaondoka. Najaribu kukupa list ya wachezaji ambao wa kimataifa watakaoondoka, watakaowapisha hao amba.
Kwa nao wajua Lomalisa, Kennedy Musonda, Skudu Makudubela sasa hana nafasi ya kubaki.
Skudu, Fredi.
Fredi sijajua. Sina Taarifa zake zinifikia vizuri bwana wewe bwana.
Gift Fredi anaondoka. Unajingatangata nini? Mbona unajingatangata wewe?
Mimi taarifa zinifikia ndo nakutajia hao sasa.
Using'ate bwana.
Nani? Fredi Mike.
Fredi nishasema.
Nikajua Fredi Michael. Fredi. Sawa.
Gift Fredi yani.
Gift Fredi. Wangapi hao?
Wanne.
Wanne. Au wataja kama wangapi? 1, 2, 3.
Kuna option pale wa watano wote au wanne kuingia.
Kuingia yangu.
Kwa hiyo ukijaribu kupiga hesabu unaona unaipata kabisa hiyo hapo.
Maana yake sasa Hivi Gede yupo?
Gede bado anaye.
Bado anaye.
Labda wavurugwe kwa mwishoni. Ila Gede wanaye. Mimi nachoona sio rahisi kwa Simba.
Kwa Tanzania hii kweli Mgunda mpe timu.
Ya, sio rahisi. Ila Mgunda ni kocha mzuri, ila sio rahisi Simba kumpa kocha mkuu.
Basi Mgunda
Basi jibovu lipo.
Friji bovu.
Tusikie huko.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha. Tunakosoa na kuelimisha. Friji bovu.
Bana Kisiki, Kuna stories zilikuwa nyingi sana kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kama unakumbuka Yan Makusu Mundele.
Yan Makusu?
Alikuwa anatajwa sana.
Mjua mimi huyu?
Yes, Yan Makusu.
Au kuna kijana mwingine kazaliwa huko?
Huyo huyo Yan Makusu Mundele. Unakumbuka Yan Makusu?
Si huyo alikuwa Vita Club?
Yes,
alikuja kwenye mechi ile Simba anafungwa 5 ndio huyo.
Ndio huyo na alifunga pia.
Ndio huyo anazungumza tena leo kafanyaje?
Huyo Yan Makusu Mundele. Alitajwa sana Simba na akatajwa pia Young Africans. Kama unakumbuka eh? Sasa huyu jamaa yuko free agent sasa hivi.
Bwana shughuli yake.
Sasa habari iliyopo ni kwamba mnyama anamnyatia. Wewe unaweza kusema habari imeisha.
Habari yake imeisha.
Mnyama anamnyatia Yan Makusu Mundele. Alikuwa hatari sana huyu.
Yule alienda hadi, unajua alirudi Kongo, kuna timu fulani alirudi Kongo hapo akashindwa kufanya vizuri.
Alishacheza hadi Belgium Standard League.
Akacheza mechi timu nyingi lakini kwa sasa hivi umri wake umeenda bwana.
Ni 92 huyu. Ana umri wa miaka 32. Lakini wanaangalia wachezaji walionao wenye miaka 32 hawachezi pale.
Ha?
Wewe angalia profile yake.
Labda kwa project ya mwaka mmoja au miwili.
Wanataka wachezaji kurejesha makombe ndio ma project yaanze. Yaani Simba wataki kuchelewa, waanze project sasa hivi wakati wameshapoteza.
Kwa hiyo nazungumza na Jan Makusu.
Jan Mark Makusu Mundele, mtu hatari huyu. Makusu Mundele.
Kuna kipindi fulani alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na nani. Labda sasa hivi atakuwa fiti.
Amecheza maeneo mengi huyu. Kacheza Standard League bana ya huko Ubelgiji.
Profile yake inajieleza.
Cheza AC Vita Club, kapita maeneo mbalimbali huyu. DC Motema Pembe.
Sasa msimu uliopita alikuwa hapo.
DC Motema Pembe.
Motema Pembe akaondoka. Nakumbuka alienda timu gani nafikiri Uarabuni.
Alienda Uarabuni.
Aliondoka, kuna timu alienda, baada ya hapo ndo akakaa free agent. Umeona mambo hayo eh? Baada ya hapo ndo akakaa free agent Jean Makusu.
Ameenda maeneo 2020-21 alicheza Orlando Pirates pale. Orlando Pirates
ndio alienda Afrika Kusini.
Na amepita maeneo mengi bana. Amecheza na by the way kwenye career yake yani Mark Makusu Mundele huwezi ukum underrate kwa sababu ameshafahamu kubwa.
Ni mchezaji mkubwa mwenye age kubwa. Siwe unielewe hivyo.
Kubwa na Ana profile kubwa na
mwenye age kubwa. ana age kubwa. Sasa unajua mtu akishakuwa na age kubwa, kwenye ukubwa unaweza kubaki kama jina lakini kuna vitu vinapungua.
Ndio.
Kwa sasa kama wataangalia wanataka ukubwa wa mchezaji na vitu vyake vikipungua kidogo lakini wanao vina msaada mkubwa. Okay. Jean Makusu Mundele.
Mtu wa maana kabisa. Yaani wao Simba hawataki kuchelewa. Project wakati wako ndani ya project wanataka wapate warejeshe mataji yao waende mbali. Sasa wanaangalia watu ambao tayari wana hiyo wana hiyo nini profile, lakini pia wana hiyo confidence, lakini pia wana hiyo experience kwenye michuano mikubwa. So si wangu mimi amenipenyezea kwamba wamerudi tena kwa Makusu kwa sababu yuko free. Yaani Simba anataka free.
Basi itakuwa ni rusha karata juu.
Si free.
Maana tunabeba ukija kufanikiwa bwana.
Njoo ucheze msimu mmoja kwetu.
Anaweza akaja mtu kismati bwana, ngoma ikakubali. Kila akizunguka imo.
Koma sava.
Utasikia Jean Makusu Mundele we.
Sasa watu wamkatae tu, siku akianza kuwafurahisha ndio mtajua. Bana Yanga bana wamekita kambi Kongo kweli kweli. Kumbe bana engineer alivyoenda Kongo kweli aliamua kwenda kufanya kazi.
Sasa hivi wako Kongo, wanaenda Ivory Coast, wanarudi Kongo.
Habari hizo nazo ni kwamba Young Africans wao wanakamilisha usajili wa mwamba anaitwa Chave Onaya Sangana.
Bora cheka.
Hawa jina la magumu. Yaani unaweza utaanza mpira hadi ukajingata yani. Mtoto Chave Onaya Sangana. Jamaa ana umri wa miaka 20.
Kiungo eh? Huyo kiungo.
Na nimeambiwa tu wiki mbili tu hapo mambo anaweza akatua. Taarifa zilizopo kwamba makubaliano yanaendelea, yashaanza kufanyika na huyu ni mchezaji ambaye Yanga wameplani kumsign kama kiungo mwingine mkabaji. Aucho anacheza nafasi hiyo, lakini wanataka kumpata mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anaweza kwenda kumpa backup pale, kwenda kuongeza nguvu katika eneo hilo la kiungo, kwa sababu Aucho sometimes in and off ni nyingi, injuries, age pia na vitu kama hivyo.
Wanaongeza nguvu.
So huyu ni DM kweli kweli, wa maana, Wewe mwangalie age yake ndogo, lakini angalia namna ambavyo uwezo alionao uwanjani ni bonge moja ya mchezaji.
Mtu kweli kweli baya mno.
Na hapa kama mimi yani, hili dili likikamilika, bwana mzee wa friji bovu na kuja nyanyua mikono juu nasema hapa Yanga wamelamba dume.
Ni mtu katika eneo hilo la kiungo mkabaji, ni mtu na wamepata mtu. Kumbuka pia Simba alikuwa anamhitaji msimu tu uliopita.
Huyo mtu
Simba alikuwa anamhitaji huyu mtu. Yanga wameingia sasa hivi pop, wameenda moja kwa moja. Simba anamhitaji mtu kwa waga anamhitaji kwa mdomo. Yanga wanaenda mazima.
Au ndo anakuja kuchukua. Unajua jezi namba 6 nasikia iko rehani.
Anaenda kuchukua namba 6 ile.
Anavaa eh?
Huyu mtu wa boli huyu.
Nasikia jezi namba 6 iko rehani au ndo inaandaliwa tena?
Na huyu mchezaji wa Maniema, AS Maniema ambaye ametoka pia Maxim pia Nzengeli pale.
Maxim pia Nzengeli.
Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji waliotajwa kutoka Kongo. Yanga wanarudi Kongo tena kurudi upya. Na habari zilizopo ni kwamba leo asubuhi nilivyoamka nikatumiwa listi ya wachezaji nikashtuka, ambao huenda wakakamilisha mchongo wa Young Africans. Nikaambiwa Chadrack Isaac Boka ambaye ni fullback left.
Huyo sasa huyo dili lake limenanili mbona?
Huyu bado yupo mzigoni.
Sasa dili lake huyo si unamzungumzia nanili yule?
Boka.
Boka.
Dili lipo on.
Si fullback wa kushoto yule?
Yes.
Yule.
Dili lipo on hilo kisiki. Lomalisa ndio wana plani kuachana naye.
Kwa mshikaji wangu ambaye alinipa hizo taarifa za huyo jamaa. Bwana wewe asilimia nyingi sana msimu ujao anacheza Jangwani.
Si Boka? Ndio nimesema. Kwa hiyo nimesemaje?
Fullback wa kushoto. Ndio nikakwambia huyo nasikia dili, yani dili lake linaelekea mwishoni kabisa ya.
Kwenda Jangwani. Hicho ndicho nilichosema asubuhi, nasema nilivyoamka ile tu vup.
Ya.
Kabla mazoezi yangu ya asubuhi, nafanya mazoezi asubuhi bwana. Nikatumiwa mkeka. Unaona mkeka nimeweka kwenye Instagram pale. Chadrack Isaac Boka, Onaya Sangana Chave, umeona eh?
Nimeona.
Prince Mpumelelo Dube ambaye nimekwambia yuko wapi?
Tuendelee.
Alafu kuna mambo anaitwa Basiala Agi.
Basiala tena unamtaka?
Mtu hatari yule. Alafu mwingine anaitwa Philippe Ben Kizumbi. Kwa hiyo katika watu ambao hapo unaweza kaingia moja kwa moja ni Chadrack Onaya Sangana, lakini pia Prince Mpumelelo Dube na Philippe Ben Kizumbi. Haya.
Sasa wewe timu kama inaongeza watu wao sasa.
Okra, Skudu,
Kwani hao idadi yao tukiangalia kama wangapi?
Lomalisa anaondoka. Najaribu kukupa list ya wachezaji ambao wa kimataifa watakaoondoka, watakaowapisha hao amba.
Kwa nao wajua Lomalisa, Kennedy Musonda, Skudu Makudubela sasa hana nafasi ya kubaki.
Skudu, Fredi,
Fredi sijajua, sina taarifa zake hazijanifikia vizuri bwana wewe bwana.
Gift Fredi anaondoka. Unajingatangata nini? Mbona unajingatangata wewe?
Mimi taarifa zilizonifikia ndo nakutajia hao sasa.
Using'ate-ng'ate bwana.
Nani? Fred Mike.
Fredi nishasema.
Nikajua Fred Michael. Fred. Sawa.
Gift Fredi yani.
Gift Fred. Wangapi hao?
Wanne.
Wanne. Au wataja kama wangapi? 1, 2, 3.
Kuna option pale wa watano wote au wanne kuingia.
Kuingia Yanga.
Kwa hiyo ukijaribu kupiga hesabu unaona unaipata kabisa hiyo hapo.
Maana yake sasa hivi Gede yupo eh?
Gede bado anaye.
Bana na.
Labda wavurugwe kwa mwishoni. Ila Gede wanaye. Ewa sawa. Tunaondoka hivyo, lakini good luck Bereda, mtoto wa mzee Mnyonge, anasema hakika friji ya moto sana, nimeenjoy. Na huyu ametuma ujumbe mrefu 94.5, hello mabraza komasa va pasina shaka Mungu ni mwema. Anasema anatikia kwa jina la Ismaili Mzeze. No. Jina la Ismaili Mzee wa Ulaya aka mtu fulani hivi amazing kabisa. Kazi wa Yombo Dar es Salaam aisee, sio mchezo. Yupo Chigani yani saluni anakiwa ananyolewa pale kwa ajili tu ya kwenda. Anasema anasikiliza uchambuzi adimu kabisa na bora kuwahi kutokea kwa masikio yangu mawili, yani two people together. Ujumbe ndugu, lakini kumbuka kabisa hata nzi siko akiacha ujinga anaweza akatengeneza asali. Ni mpya kabisa, anasema ishi nayo hiyo, kazi njema, we love you so much. Jumbe mrefu sana, asante sana. Asa jamani, acha chama lake lipokelewe kwa vibe kama lote, maana haikuwa kazi rahisi kwa timu ambayo haijawahi kushiriki ligi ya mabingwa na kuweza kupata nafasi timu hiyo kufika hatua fainali. Mary wa Kigogo anaandika ujumbe wake namna ile. Mwingine anasema msee wa Ulumbi, wote hao wachezaji uliowataja wanatokea timu gani? Yasir wa Gongo la Mboto.
Anataka wa timu wanazotoka? Wengi wanatoka Kongo hapo.
Kwa sababu Chadrack Boka Kongo, Onaya Sangana Kongo, si ndio?
Saint Lupopo hiyo.
Prince Dube mnamfahamu, Philippe Kizumbi Kongo, Basiala G naye mnamtaka.
Mazembe hiyo.
Watu wanataka wamalize kila kitu.
Na?
Watu wanataka friji bovu lisiache kila kitu.
Kila kitu usiache. Basi sasa kama kila kitu wanakitaka, friji inafanya kazi yake ya kupeperusha vitu.
Friji liko kazini mdogo wangu.
Friji ishamaliza bwana.
Ishamaliza kazi zetu bwana. Tunaendelea. Tunaendelea vizuri kweli kweli. Na huyu pia ni wote hao Kongo hao.
Kongo yani wewe
Wote Kongo hao. Hii klipu yote huyu anatokea pia Maniema ya Kongo.
Kongo.
Habari hapo studio, kwa jina anaitwa Stuart Yakubu Rukia Tabata Bima. Simba ikianza kusajili wazee kuanzia miaka 30 na kuendelea, haya yaliyopita yatajirudia tu. Sasa kwa kweli nimeenjoy sana kusikia friji bovu za Yanga. Mama Shifa kutoka Tabata. Sawa, Kadevi nipe za ndani hizo friji bovu za Yanga. Diwaya tayari. Diwaya tayari uko mzigo ushaenda mjini. Mwingine anasema Jafet Shishimbi afunga mkanda 95.7 Kirumba Mwanza. Kadevinho Yanga msimu ujao ni ya moto zaidi kuwahi kutokea. Huyo anasema Amos Yohana kutokea Kasamwa, mshabiki wa Azam. Je, Azam kuna tetesi za usajili wowote? Azam washasajili wachezaji wao, si mnaona?
Sawa, ni Azam wao kweupe tu. Haraga shamesha chuma kutoka Mali.
Alex Amua anasema mshabiki wa Simba hajaelewa mwaka jana.